Ahlan wa sahlan mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa mara nyingine tena tumekutana na siku nyingine na muda mwingine tumekutana kama ambavyo tuliweza kuahidi kwa wale ambao mliweza kufuatilia katika mahojiano yaliyopita nikiwa na Sheikh Ahmad Kandauma, mahojiano maalum ambayo yalikuwa yakimlenga almarhum Sheikh wetu Sheikh Adam Ahmad Abdallah ambaye hivi sasa hatuko naye, ni wiki moja hii toka afikwe na umauti na tumzike katika makaburi ya Mwinyi Mkuu jijini Dar es Salaam. Mengi ameweza kuyafanya shekhe wetu huyu na wengi tumeweza kupitia katika mikono yake. Kwa hakika hata haya mahojiano bado tumeyanyima mambo mengi kwelikweli, ni kutokana na muda, lakini kwa wale ambao watapenda kuendelea kufaidika zaidi, mnaweza mkakutana na wanafunzi wa shekhe, watoto zake, nyumbani kwake kuna familia, ukaweza kujifunza kutokana na yale ambayo alikuwa nayo marhum Sheikh Adam Ahmad Abdallah. Katika mahojiano haya toka ngwe ya kwanza, na hii ni sehemu ya pili ya mahojiano haya, nilikuwa naye Sheikh Ahmad Kandauma, na hapa kuna siri kubwa shada almarhum Sheikh Ahmad Adam Ahmad na Sheikh
Naam. Sheikh Adam Ahmad Ahmad Abdallah Ahmad.
Ahmad Kandauma. Sheikh, hongera sana bwana kwa tuliyoyafahamu katika mahojiano ya kwanza kabisa.
Asante sana bwana.
Kama mtazamaji atakuwa hajafuatilia, ni vyema akazunguka katika mitandao hii ya kijamii ambayo anaitizama akaweza kuangalia yale mahojiano ya kwanza na hii sehemu ya pili, bila shaka itaweza kumpatia mwangaza mzuri kabisa.
Ndio.
Sheikh, karibu sana na hongera sana. Kwa hakika tumetafakari na tumeona ni kwa namna gani uliweza kufuatana kusuhubiana na shekhe, yani alikufanya ni mwanafunzi lakini ni zaidi ya mwanafunzi, na ni kitu ambacho kila mwanafunzi akiwa kwa mwalimu wake anapenda kimtokea, hata ile darasani tu, kila saa unaposoma wewe asoma wewe, yani ile ni fahari, hata kama hujui kusoma kila leo kesho atakukosoa hapo, maana yake ile kosa kesho hautorudia.
Asante sana.
Kwa hiyo ni bahati kubwa sana ambayo ulikuwa nayo. Katika ungo hii ya pili, kama tulivyowajuza watazamaji ya kwamba tutaenda kuangazia maeneo makuu matatu katika upande wa maradhi. Tunakumbuka pale ulitugusia Sheikh aliwahi kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kutibiwa, akakukabidhi wewe darasa, lakini alikadhalika mpaka umauti umemkuta akiwa katika hospitali ya Muhimbili, na wewe unasema uliweza kwenda kufanya kumzuru Sheikh wetu, lakini alikadhalika siku ya Ijumaa nyumbani kwake kule asubuhi mapema, Samaha Mufti wa Tanzania alienda na baadhi ya watu, lakini baada ya hapo msiba ukaja mpaka janaza likaja mpaka msikiti wa Kichangani na hatimaye kuelekea makaburi ya Mwinyi Mkuu. Haya ndio ambayo tutakwenda shekhe wetu kuweza kutuchanganulia juu ya shekhe, lakini kabla ya yote hatuwezi kurudi nyuma sana, lakini Sheikh Ahmad, wewe mwanzo uliweza kututajia baadhi ya mambo kadhaa: elimu, hekima, busara, ustahimilifu ni miongoni mwa wale ambao umeyachuma kutoka kwa Sheikh almarhum Sheikh wetu Adam Ahmad Abdallah, niko sawa jina lake?
Ndio. Naam, sawa.
Sasa katika haya shekhe, dunia hivi sasa haikosi changamoto, haikosi moja mbili tatu. Kuna wakati sisi waandishi wa habari tunayaona mashekhe nyinyi mkitupiana vidole, yule hamna kitu, yule hivi yule hivi. Shekhe wewe mradhi, ukishakuwa shekhe na upo katika mambo ya mitandao ya kijamii, mambo hayo utakumbana nayo sana. Umekuwa ni shekhe kijana wa aina yake. Bila shaka haya yote kuna siri ndani yake, busara na hekima. Hem, tupe hapa kidogo kisha tuendelee na sehemu nyingine.
Niseme hilo kwa uchamungu wa hali ya juu sana, Kwani watu wengi wa leo huwa mara nyingi, au mtu akishakuwa anaonekana kwamba ni shekhe, kumtaja shekhe wake inakuwa ni kama anaona kama aibu fulani.
Aibu fulani.
Ila mimi nalisema wazi kabisa, na hata siku ile, siku ya msiba ulipotokea siku ya Alhamisi, nilisema na hapa nalisema wazi ili watu wapate kujua mafanikio yangu mimi kwa asilimia kubwa sana, hata lile neno weledi bila shaka, yani weledi bila shaka maana yake ni hikma, ni busara, zinatokana na Sheikh Adam Ahmad Abdallah.
Naam. Mashallah.
Yani alinishika wakati ambao ndio ujana una moto, yani hapo ndipo ambapo yeye aliweza kunikamata. Hapo ni mahala pagumu, mahala pazito sana, unataka ukafanye labda ukacheza, lakini wakati wote uko na shekhe. Yani shekhe atanani, lakini atataka wakati wote akuone, wakati ya kazi zake anapofanya anataka ushiriki. Yani kumbe kwenye zile kazi ndio anakufundisha, anakupa hikma, anakupa busara, watu wanaishi hivi, watu wako hivi. Na shekhe alikuwa ni mtu wa mji, yani mtu wa mjini, mtu wa mjini hasa.
Ukitaja tu jina lake wewe umepita.
Yawa unasema huyu, yani ukitaja jina lake tu umepita. Kwa hiyo yani leo hii hapa kwenye taswira ya masala ya kihikma na busara, namna gani unatakiwa uishi na watu, namna gani unatakiwa uamiliane na watu, watu wapoje, watu wa mji wana tabia gani. Yani lazima uwajue watu wa mjini wana tabia gani, wana mwenendo gani, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Hilo shekhe katika moyo wangu, katika akili yangu alisimika hikma hizo. Yani mpaka leo unaona kufikia katika hadi hiyo ya wakati huo ni kwa sababu ya shekhe. Yani nakwenda mi kwenye sehemu ya kufanya ima vipindi au kufanya nini, lazima nitamwambia shekhe, shekhe bwana, nina jambo liko 1 2 3 lipoje? Basi kumwambia nenda, nenda kafanya, na wala mimi sina mashaka na wewe, na hunisikiliza. Yani ukaa akasikiliza. Na siku moja nakumbuka shekhe aliniambia kwa kinywa chake, aliniambia nilichokisomesha kweli nakisikia, nilichokisomesha ninakisikia na ninachokiona. Akanitania, wallahi hiyo fusha unaotamka wewe hayo maneno, yani kana kwamba umeandikiwa mwanangu, kama umeandikiwa unatiririka tu, yani maneno yanakutoka tu kama kana kwamba unasoma sehemu na unatoa kwa utulivu. Wallahi unaniumiza sana. Usema wallahi barabara kabisa. Ukisikia chaka wallahi barabara kabisa, yani maana yake yani amekubali hilo jambo, anaisema hii nimekubali kabisa. Lakini yote ni kutokana na hikma zake. Na ndio maana mimi niwahusie sana hata vijana wenzangu, kukaa kusomeshwa na watu wazima kuna hikma na busara kubwa sana.
Ndani yake.
Yani ukisomeshwa na mtu mzima anakusomesha vitu vikubwa ambavyo huvioni leo, unakuja kuviona kesho. Mimi leo ndo naviona. Yani mimi leo ndo nafanya nini? Naviona baada ya kuwa nimekaa na shekhe. Kuna wakati unatakiwa ugombane, kuna ile jazba wenzio si wamesha kukorofisha huko, kuna mtu labda akakusema vibaya, kwa unatakiwa ulete jazba ukaweletiane. Nikirudi kwa shekhe, shekhe acha hii, hii achana nayo. Yani vijana wanasema shekhe anakukata mtama, yani una hasira zako, yeye anakukata mtama, anakwambia tulia, anakutuliza sasa, anaujaza moyo wako sasa busara na hikma, anakwambia je, ukifanya hivyo kesho yake na wewe akitokea mtu utafanya hivyo tena?
Tulia. Tulia.
Yani maisha yako yatakuwa ni ya kufanya hayo mambo. Achana na mambo hayo, usifanye hiyo, tulia. Ipo siku mimi shekhe alinisomesha jambo lingine, alikuja mtu kwake nyumbani kaja kuleta maneno ya kifitina kuhusiana na mimi, ili mradi tu mimi nisiendelee kukaa kwa shekhe.
Oh.
Kakaa kwenye kiti akaeleza aliyoeleza, shekhe akamsikiliza basi, na mkewe shekhe alikuwepo pembeni pale, basi wakamsikiliza. Basi yule mtu katoka, azikupita dakika 10 mimi naingia pale ndani. Nilipofika nikakaa kwenye kile kile kiti, mkewe anasema, mwanangu, hapa kwenye kiti hicho ulichokaa kuna mtu kaja kusema neno hili hili. Babu atakwambia shekhe hakuniambia, na wala huyo mtu hakuniambia.
Mkeo ndo akakwambia.
Akaniambia nakugusia, lakini shekhe atuambia tusikwambie, lakini mimi nakugusia tu, kuna mtu hapa kaja kusema hivi na hivi. Shekhe akaniambia, wewe si umekuja kusoma, wewe umefata kusoma, hujafata mambo ya watu. Nakumbuka wewe umefata kufanya nini? Umefata kusoma, hujafata mambo ya watu.
Na utaendelea kusoma na utakuwa wangu mimi sasa.
Allah.
Yaani kama walikuwa sasa ndo utakuwa wa kwangu mimi sasa. Wewe ni wa kwangu kwanza sasa, wewe ndo mwanangu mimi.
Kama walikuwa wanataka utoke,
Kama walikuwa utoke sasa ndo utaendelea kuwa wangu mimi. Hapo hapo chakula kimeitwa, nimekaa naye tunakula pamoja. Yaani hakupokea maneno mabaya ambayo mtu anamleta kuhusiana na mwanafunzi wake, alichukia. Yaani isije ikawa leo wewe shekhe au mwalimu mtu anakuletea maneno mabaya unayapokea, afu unajenga chuki kwa yule mwanafunzi wako.
okay.
Kumbe inawezekana hajafanya yale mambo, lakini mtu watu tukaja kutengeneza hasadi we iharibike.
Ni watu wanataka ile CV yako na yeye iharibike.
Kwa hili ni jambo la kujichunga. Aliponielekeza au akanifundisha hikma kubwa, na hilo limenifunza mimi katika maisha yangu kwamba hata kama mtu mimi atanisema hata vipi, mimi hata kama nitakutana naye nitasalimiana naye, na hata kama nitajua, lakini nitakuwa moyo wangu mimi ni wenye kuwa na ustahimilivu, kwa sababu shekhe alistahimili hilo, hakuniambia.
Sawa sawa.
Maana yake alinifunza hayo kupitia hikma. Lakini pia shekhe alinifunza hata namna gani ya kwamba leo hii kuna wakati unaweza ukasemwa kwamba huna lolote, huna elimu, huna nini.
Una elimu na nini,
Shekhe alikuwa anasema, na moja katika maelezo yake, kuna watu Mungu amewabarikia wana elimu kama bahari, lakini kuna mtu kapata elimu kama kisoda, lakini kuna mtu kapata kijiko, kuna mtu kapata kikombe. Kila mtu kapata kile ambacho Mungu alichofanya nini, alichombarikia. Kikubwa hiyo elimu yako ina baraka. Hilo ndo kubwa. Unaweza ukawa una elimu kubwa lakini haina baraka, lakini elimu yako ina baraka, imebarikiwa, ambayo unaweza ukamsomesha mtu na akafanikiwa.
haina baraka. Sawa sawa.
Watu wakasema bwana yule amefanikiwa. Wallahi mimi nikwambie, na wala sio kwa fahari, mimi shekhe amenisomesha na amenibarikia, ndio maana leo naonekana. Maana yake ingalikuwa shekhe hajanibarikia mimi nisingekuwa mwenye kuonekana, nisingekuwa mwenye kutafutwa.
Kabisa, kwa sababu mliotoka kwa shekhe ni wengi, na ukiwatazama wenzako unawaona pia.
Ni wengi na wamebarikiwa. Kwa maana yake ni baraka kutoka kwa nani? Kutoka kwa shekhe, walillahi alhamdu. Mungu amembarikia, Mungu amempa mpaka mimi, manake kwa hicho alichonipa, manake nimebarikiwa. Manake hekima shekhe alinibubujia katika akili yangu, alibubuja katika upeo wangu, mpaka nikasema shekhe alivua. Mimi nilikuwa navaa suruali, navaa t-shirt, navaa na dada sana kwake. Shekhe akaanza kunivua taratibu, unaenda na suruali na shati, unaenda na suruali na t-shirt, anakwambia vaa kofia, vaa kofia basi, unakwenda unavaa kofia. Mwisho shekhe akaniambia utavaa kanzu na kofia, na ndiyo vazi lako, yani hilo ndio vazi lako.
Na siku nyingi shekhe sijawahi kukuona umepiga suruali.
Wallahi ni siku nikivaa, kuna siku nimevaa suruali nimekwenda, nilipofika tu leo umetoka kimjini mjini. Yani baada ya kumsema Sheikh sawa, leo umetoka kimjini mjini, ulikuwa na mambo ya kimjini mjini. Yani maana yake kama ulikuwa na mambo ya kutafuta tafuta riziki ndio hivyo sawa.
Sawa.
Yani maana yake kwamba aliniambia kwa kuwa wewe ni mwalimu, kama ni mwalimu wakati wote natakiwa uvae kanzu, uvae na kofia. Na kuna siku nilivaa kanzu nikaenda, Sheikh alinikasirikia. Akaniambia unavaaje kanzu hujavaa kofia? Ukivaa kanzu vaa na kofia. Umenielewa? Nikamwambia Sheikh nimekuelewa. Sasa yani hicho ndicho ambacho nilikiona kwake Sheikh, alinivua ujana wangu, lakini kwa kutumia hikma na busara nyingi. Yani akanitoa taratibu taratibu mpaka akafika wakati sasa, yani mimi mwenyewe nikikosa kuvaa kanzu na kofia najiona kama sijavaa.
Allahu Akbar.
Ewa.
Sheikh Ahmad, kwa kumalizia katika ngua hii, ni kipi ambacho hutokisahau na ni tukio gani ambalo lilitokea katika ile hikma ambayo umeichota kwa shekhe, ambayo baada ya kukutokea tukio lilo fasta ukaihamishia kwa yale mafunzo ambayo umeyapata na umeyachuma kutoka kwa almarhum shekhe wetu Adam Ahmad Abdallah?
Na moja ya tukio ambalo sintolisahau katika maisha yangu na nilikuja kumueleza shekhe, tulipata fursa ya kuishi Dubai kwa takriban mwezi mmoja kwenye ile semina. Nilipokuwa nikisimama mimi kutoa presentation yangu, nilipokuwa nikitoa mifano, basi niliambiwa siku hiyo na wale walimu kwamba wewe unaonekana umesomeshwa na watu wazima. Yani wewe na watu wazima, yani wewe umesomeshwa na mtu mzima, kwa sababu sio kwa hikma hizo, sio kwa busara hizo ambazo wewe unazungumza.
Wewe unaonekana umesomeshwa. Allah.
Yani unaonekana kabisa nyuma yako wewe kuna watu wazima walikuwa wamefanya nini, walikuwa wamekusomesha.
Wakusomesha.
Na kweli nikamwambia mimi nimesomeshwa na watu wazima, nimesomeshwa na shekhe ambaye ni mtu mzima.
Lakini pia mimi nililelewa na bibi yangu, yani nimelelewa mimi wakati nasomeshwa pia babu yangu mimi ndo amenisomesha pia Qur'an mpaka nakuja kumpata pia Sheikh Adam. Kwa hiyo nilisomeshwa na watu wazima wakanijenga katika mifumo ya kuwa na hikma na busara. Kwa hiyo hili ni tukio ambalo mimi ni sintolikumbuka, sintolisahau katika maisha yangu kuhusiana na Sheikh. Yani ndo nilithibitisha kuwa la, kumbe Sheikh amenisomesha hikma. Maana yake aliniambia nakuvua mavazi ya ujana na kuvisha vazi la utu uzima. Yani ukizungumza uzungumze katika masala ya kiheshima na busara. Na hata leo hii kabla utu uzima hujakufikia, na leo walilahi alhamdu kuna watu wazima, lakini ninapokaa mimi wananisikia kwa umakini na wanasema da, unachokisema kiko right
Kabla utu uzima hujafikia. Wakizungumza kuna makini. Na kuna watu ni watu wazima lakini wakizungumza kama kijana vile wakizungumza.
kama kijana. Hilo namshukuru sana Sheikh, na Mwenyezi Mungu ambarikie na Mwenyezi Mungu amrahamu.
Allahumma amin. Sheikh Ahmed Kandauma, tumesalia na dakika chache sana za kuweza kumaliza hii nguo ya pili katika mahojiano maalum juu ya almarhum Sheikh Adam Ahmed Abdallah.
Naam.
Na hivi sasa tujikite katika upande wa maradhi mpaka umauti umemfika na alikadhalika mpaka tunasindikiza janaza lake katika makaburi ya Mwinyi Mkuu.
Ndio. Ndio.
Katika upande wa maradhi, huwa ni mwanafunzi wake na alikufanya kama mtoto wake. Nikisema kama, kila mmoja anaelewa. Sija ikatokea ile kisa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yule sahaba mpaka Mungu akateremsha aya, bwana hapana, sio hivyo mnakokwenda nyinyi.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Mm.
Kwa familia hata ielewe pia, na wao wanajua zaidi vile ambavyo ulikuwa ukaribu na shekhe wetu almarhum Sheikh Adam Ahmed Abdallah. Shekhe, hapa pia kuna mambo ya kitabibu ambayo hata madaktari hawatajaji maradhi ya mgonjwa, ni siri ya daktari.
Mm. Mm.
Shekhe aliwahi kusafiri kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu na akakuachia darasa wewe.
Mm. Mm.
Maradhi yako kwa kila binadamu na umauti kila binadamu utamfika, isipokuwa upo utofauti kati ya umauti wa huyu na huyu.
Mm.
Kifo changu mimi hakitokuwa kama kifo cha Sheikh Adam Ahmed Abdallah, kwa sababu yeye kawazalisha kina Sheikh Kandauma wengi, mimi sina hata Sheikh Kandauma mmoja.
Mm.
Kwa hiyo mashariki na magharibi. Maradhi ya shekhe yalikuwa ni maradhi kwa kutupa tu taswira ya ujumla. Shekhe kiujumla alianza kuumwa kuanzia kipindi gani?
Kwanza kuumwa kwa shekhe, kwa sababu shekhe ni mtu mzima kwanza, na ukishafika wakati wa utu uzima, manake maradhi kwako kukushambulia inakuwa ni jambo la kawaida.
Naam.
Shekhe amekufa na miaka 82, 1942 ndo amezaliwa, amekufa 2024, manake miaka 82, manake shekhe amekula
Allahu Akbar. Vijana wa mjini wanasema kala chumvi, alhamdulillah.
kala chumvi shekhe, alhamdulillah. Kwa hiyo katika wakati wote huo shekhe, maana yake kishaingia kwenye utu uzima mwenyewe, ilikuwa moja ya lugha yake alikuwa anatuambia bana, hivi sasa pashadhiniwa magharibi, na magharibi kwenda isha sio mbali sana. Yani ndio moja ya lugha yake, yani bwana nshaadhiniwa magharibi na kushaswaliwa, kwa hiyo muda sio mrefu wakati wa isha unafanya nini?
Magharibi.
Unaingia. Maana yake sina, anatoa taarifa, sina wakati mrefu.
Anatoa taarifa mapema.
Maana yake akitazama maradhi shekhe, kuna wakati alipia alikuwa na maradhi ya moyo, peleka mpaka hospitali akafanyiwa, yani hivyo. Sasa utu uzima tena, unajua hata hii mwishoni mwishoni, maana yake maradhi ya mwisho, maana yake nilikuwa timu mguu, shekhe aliteleza chona nini amevunjika. Kwa maana yake yani kutokana na hata utu uzima alikuwa alishindwa kumfanyia hata operation kwa sababu ya utu uzima. Maana yake yote ya viungo tena vinarudi, yani nunakisu ndio hiyo maana yake akawa yani mwenyewe usema dai bwana ndo narudi tena, maana yake hata mtapambana, lakini mimi ndo nafanya nini?
Narudi man nuammiruhu, narudi.
Yani utu uzima, utu uzima maana yake ni uzee, maana yake ni maradhi yanakuwa yanakushamilia wakati wote. Kwa hicho ndio ambacho kilichokuwa pia katika maradhi ya shekhe katika kumkumba.
Alikuwa katika hospitali ya Muhimbili, hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Ndio.
Ulipata bahati ya kwenda Tembelea mara ngapi kwa ujumla?
Mimi nilikuwa yani siku nikikosa leo basi kesho, nikikosa kesho basi kesho kutwa nitakuwa naye shekhe.
Alikaa kwa muda gani hospitali ya
Amekaa pale kwa sababu alianzia TMJ. TMJ alikaa kama siku 5 hivi, na pale Muhimbili alikaa kama siku 14, siku 15. Kwa takriban kama siku 20 shekhe ndo alikuwa yuko hospitali.
14? Vifo vinatofautiana
Ndio.
na kikawaida kuna baadhi ya watu Mungu amewapa baraka.
Ndio.
Mungu anaweza akampa mtu akampa baraka wakati fulani, lakini kuna wakati akaficha kwa hekima yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Ulivyokuwa unaenda kumtazama shekhe hospitali, shekhe wetu almarhum Sheikh Adam Ahmad Abdallah, uliona ishara zote ya kwamba tujiandae tu, kwa sababu haya mafundisho yapo ndani ya vitabu. Kuna ile aya ipo Suratul Kiyama mwishoni mwishoni kule, kuna wakati ukifikia hata daktari anakwambia zidisheni dua. Kuna ishara yoyote uliona namna hiyo?
Mimi kwa sababu ni mtu wake wa karibu na nilipokuwa nikienda hizo ishara mimi nilikuwa ni mwenye kuziona, na kwa kuwa tukizungumza na shekhe na taarifa ya hapa na pale, kwa hiyo nikawa naziona zile dalili, naona zile, hata ukizungumza naye nini anachokuhusia, nini anachokwambia, unajua kabisa shekhe hapa ananimaanishia jambo, lakini hawezi kuniambia moja kwa moja, lakini anaashiria jambo. Na miongoni katika siri kubwa sana za shekhe, Mwenyezi Mungu alikuwa amembarikia shekhe, alikuwa ni moja katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kivipi?
Nikizungumzia vipenzi vya Allah, maana yake ni mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani shekhe alikuwa ni walii ambaye moja katika siri, shekhe alikuwa akikuombea dua ilikuwa ni kabul, ni mustajab, yani ni yenye kukubalika.
Mustajab. Allah. Allah.
Katika asarari zake shekhe, hizo ni asarari. Mimi yani sina la kusema katika hilo isipokuwa nathibitisha wazi, yani mafanikio yangu mimi shekhe ameyaombea Mungu
Na mashuhuda wapo ambao wameombewa dua na
na mashuhuda wapo wameombewa dua na zika, yani hilo Mungu alikuwa amempa.
Sheikh Ahmad Kandauma, umesema ishara zile ushaziona.
Wa miongoni katika hizo ishara kumuona shekhe wakati ninazungumza naye, nakumbuka siku kama bado kama siku 3 siku 4 shekhe kufariki, nilikuwa naye mimi na niliwafanyia siku hiyo wale ambao waliokuwa pale kwenda kumuona, kwa sababu ilikuwa wakati mwingine wanazuia namna ya kuingia, lakini mimi nilifika wakati huo naambiwa bana, hapa kuingia wanazuia, mlinzi anazuia. Mimi nikatumia akili yangu nikaingia ndani. Kuna watu wakanikuta kule ndani, bwana da, bwana umeingiaje? Nikamwambia nimeingia, huyu mimi ni shekhe wangu, ni mwalimu wangu, ni kipenzi changu. Na nilipoingia mule ndani akawaambia kwamba amekuja huyu kwake hapa. Yaani mimi uniambia wewe ni mtoto wa ndani, yani ni mtoto wa nyumbani. Yaani huyu kwake wakati wote, yani ana wala hakuna shida. Na ndo nilipokaa naye, nakumbuka nilitoka siku hiyo kama saa 3 ya usiku hivi. Nilipokaa naye shekhe, shekhe alikuwa ni mwenye kumtaja sana Mungu. Shekhe moja ya sifa yake shekhe, wakati wote shekhe ni mwenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi adhkari na dua shekhe Allah alikuwa amembarikia sana. Fanya sana adhkari. Na ndo hata siku hiyo nilipokuwa naye shekhe alikuwa anafanya adhkari, yani kana kwamba kapitiwa na usingizi, lakini anafanya adhkari na akipenda sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani nimekaa naye pale, mimi nimekaa kwenye kiti hivi, shekhe yupo hapo kwenye kitanda, mimi nimekaa. Kuna wakati mimi nilipata ile fadhaa ya ubinadamu ya kumuona shekhe kama yani kama kapotea yani kwenye macho yangu. Kwa ilibidi nilimuita kama mara 3 kwa sauti ya nguvu na hakuitikia. Nikawa mimi nimestaajabu, na maana shekhe tayari au inakuwaje? Baada ya muda shekhe akageuka hivi akaniita, Maalim Juma. Ndio mimi nastuka huka nikaja, vipi? Nikamwambia safi. Barabara? Nikamwambia barabara. Salama? Salama, sawa. Ndio mimi narudi kwenye hali kawaida. Muda si muda akaja daktari kuja kumpima presha yake. Sasa na mimi ndo namshika mikono, lakini yeye kama mikono kama haipo yani. Yaani naona mikono yake kama haisi kitu. Nilipofanya ile tukio mimi akili yangu Akasema shekhe, mikono mbona inakuwa kama yani, nikaona shekhe, sasa hizi miongoni mbona kama dalili hizi, yani mbona kama hizi ni dalili sasa shekhe kwamba viungo yani kama havipo, yani vinaanza kujikataa.
Viungo vinaanza kujikataa.
Basi kaacha pale, basi nikaliacha tukio, mimi nikaondoka. Siku ya pili yake nikakutana na mwanae ambaye ni saiba yangu na ambaye ndio sababu ya mimi kujuana na shekhe.
Na shekhe.
Nikamwambia Abubakari Adam, bwana shekhe, bwana mimi jana kuna tukio nimeliona, lakini kama akili yangu aliko barabara. Nikamueleza, akaniambia bwana, hata hiyo Ustadh Masudi naye alikuwepo naye kaliona hilo tukio, naye alilala naye kaona vitu kama hivyo. Nikamwambia bwana, tuwe makini, tuwe makini. Shekhe hapa hali yake mbona kama hatuielewi elewi, tu akili zetu zifunguke jamani. Mimi namwambia ndugu yangu ambaye manake ni mtoto wa shekhe, akaniambia kweli. Ikawa mimi sasa mimi kwa ule waka nikawa namwambia bwana, bwana tuondoke hata saizi usiku twende Muhimbili pale. Yani twende tu tukafanya nini? Yani twende mimi nikapate yani nishapata waka.
Kama ndo mara ya mwisho basi tupate kumuona kama chochote kinachojiri tujue.
Yani shekhe ta. Sasa akaniambia saizi hatuwezi kwenda, lakini Ustadh Masudi yupo atatuambia lolote. Sawa kweli. Lakini tayari mimi nishakuwa nishaanza kupata hizo ishara za kuona kwamba inawezekana wakati wote shekhe safari ikawa inafanya nini? Safari ikawa inawadia mpaka ilipofikia.
Naingia huku lakini hatujafika kwenye nukta hiyo, tunamalizia kwanza hapa. Samaha Mufti Dr. Abubakar Zubeir bin Ali alipata nafasi ya kuongea Masjidi Kichangani wakati janaza liko ndani mle alijasaliwa.
No. Ndio.
Katika maneno aliyoyasema hakusema yeye kwamba angeweza kutoa umri wake, ila katika ile tafsiri ya maana yake ni kwamba kuna baadhi ya watu kama kungekuwa kunapatikana nafasi ya mtu kutoa umri wake ampe mtu ili yeye aendelee kubaki, basi mmoja katika watu ambao wangefanyiwa vitu hivyo ni Sheikh wetu almarhum Sheikh Adam Ahmed Abdallah.
Ndio. Ndio.
Ulishaona ishara kama hizo, na hapa nakuuliza hivi kwa sababu ya funzo tu, tupate kuwaidhika kwamba kuna wakati ukifikia hata iweje.
Ndio.
Uliona ishara hiyo, unatamani shekhe wako aendelee kuwepo katika mgongo wa ardhi, hekima yake tuendelee kuichuma, tuendelee kufaidi na elimu yake. Ulishindwa kufanya chochote Shekhe Ahmad, wakati ishara na dalili ushaziona.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikadiria jambo lake lifikie, litafikia. Innaka mayitu wa innahu mayitun. Mtume anaambiwa ni mfu na waliokuwa kwako wote ni wafu. Maanake sote ni maiti watarajiwa. Nilitamani kwa kiasi kikubwa kumtamani kuwa naye, kuendelea naye shekhe, na ndio maana mpaka Mheshimiwa Mufti kuyasema maneno hayo, maanake amemtamania mtu ambaye ameacha umri wake miaka 60 anasomesha Qur'ani. Miaka 60 anasomesha Qur'ani. Manake yani amefanya kazi kubwa katika kazi kubwa sana. Yani alitamani kwamba mwalimu huyu aendelee katika kukitengeneza kizazi ambacho kilichokuwa kizuri, kizazi chenye adabu, kizazi chenye desturi iliyokuwa nzuri. Adabu ya leo mimi ni shekhe katika kunifunza kuwa na adabu. Nilitamani hilo liendelee, lakini halikuweza kufanya nini? Halikuweza kuendelea isipokuwa makadiri ya Mungu. Mungu akikadiria lake lazima ifanye, lazima itokee. Na ndiyo maana siku ya Jumatano hiyo jioni mimi nilipokuwa nashindana na Ustadh Masudi kutaka kwenda, Masudi akaniambia ustadhi wako hali yake haipo. Nikamwambia nitakuwa na nani mimi sasa? Yaani mimi nitakuwa na nani? Shekhe wangu ndio anakufa, nitakuwa na nani? Yaani nitakuwa na nani atakayenisema leo? Nani atakayenipa hikma? Nani atakayenihusia leo? Shekhe wangu mimi ndio anafanya nini? Yaani ule msiri wangu mtu wa kunihusia leo ndio anaondoka. Yaani tumekaa wakati huo na Masudi mpaka mimi nakwenda kuswali, wewe unaenda kuswali. Mimi ndo nilikuwa mwenye kulia, yani mimi ndo nilikuwa nalia. Wananiambia tunajua kwa nini unalia, tunakuacha kwa sababu tunakujua kwa shekhe vile ulivyo. Kwa wote wananiambia si lazima tukuache. Wewe ndio, yani wewe lia tu, lia kwa sababu tunajua nini unachoumia kuhusiana na shekhe.
Asante sana. Ukimalizia sehemu mbili za mwisho. Nilibahatika kupita nyumbani kwa shekhe asubuhi ya siku ya Ijumaa
Ndio.
Ndio.
kabla janaza alijakuja msikiti wa Kichangani, lakini nilifika wakati janaza lishaondoka kuja msikiti wa Kichangani. Kulikuwa kuna watu wengi sana pale, na mufti alifika akaomba dua na nini.
Ndio.
Lakini kabla ya hapo Sheikh Muharram Mziwanda akatoa khutba. Kabla ya hapo kuna wengine walitoa mawaidha. Baada ya hapo wengi walitoa mawaidha, ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ujumbe kutoka kwa Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, na watu mbalimbali waliweza kujumuika. Tuanzie hapo kwa msikiti wa Kichangani. Ilikupa taswira gani kama mwanafunzi wa Sheikh Ahmed, Sheikh Adam Ahmed Abdallah pale msikitini?
Mmoja ya taswira iliyonipa, na ndio maana nikasema shekhe alikuwa ni walii miongoni katika mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliyasemea haya shekhe. Shekhe alijua kuondoka kwake. Aliyasemea kwamba siku yangu nitakaondoka, msije mkapata fadhaa, msije mkastaajabu, lakini pia mtaona umma watu, ndo mtajua kwamba vipenzi vya Allah. Yani mimi kwangu haikuwa ni kustaajabu, ni jambo ambalo nilitarajia kwa shekhe, kwa namna shekhe alivyokuwa akiishi na watu na shekhe alivyokuwa akijulikana. Kwa hiyo nikasema hili ni kitu cha kawaida kwa shekhe, kwa maana kuzikwa hivi shekhe, maana yake shekhe wa kweli, shekhe wa kweli kuzikwa hivi ni kitu cha kawaida sana katika vitu vya kawaida. Kwa hiyo nikasema alhamdulillah, na ndio maana hata wakati mwingine nilipokuwa mimi nikilia nilikuwa ni kule yani kusema wallahi shekhe wangu ameswaliwa na umma huu, ni baraka iliyoje, ni kheri iliyoje, kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa utaswaliwa na watu 40 ambao hawana nifaki katika nafsi zao, nafsi zao safi, wewe ni mtu wa peponi.
Allah
Maana yake umma wote ule hawezi kukosa watu 40 ambao nafsi zao safi.
kosa 40 kabisa kabisa.
Yani ilijaa, achilia nyumbani sasa kote, maana yake yani, maana yake shekhe amepata, na ni moja katika bishara ya kheri kwa mtu wa kheri.
Kichangani ilijaa nje, ndani, juu.
Kwa maana hii ni moja katika bishara ya njema, na namuomba Mwenyezi Mungu ni bishara njema ya kumkubalia shekhe awe miongoni katika watu wa peponi.
Allahumma amin.
Na kubwa ni kukutana na kipenzi chake na kipenzi chetu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Swala ya janaza imeswaliwa, safari ya kuelekea katika makaburi ya Mwinyi Mkuu ikaanza, na barabara zikasimama kidogo, baadhi ya huduma za wapita njia kwa ule umati ulivyokuwa mkubwa. Kwa sisi ambao tulikuwa na kamera tulitarajia pengine ni umati huu tu ambao tuko nao tunasindikiza, lakini nilipokaribia ule janaza lilipokaribia kufika, wengine na kamera ikabidi tuwai kule makaburini.
Mbele.
Kufika kule nako tunakuta umati umekusanyika. Kwa maana yake wengine ulishatangulia kaburini, makaburi ya Mwinyi Mkuu, na mwingine ukawa unasindikiza janaza. Funzo tunalolipata hapa ni lipi, Sheikh?
Funzo tunalolipata, shekhe alijiandaa, aliiandaa akhira yake, na miongoni katika kubwa ile shekhe aliiandaa akhira yake. Namna gani aliandaa akhira yake? Shekhe alijiandalia yeye mwenyewe. Qur'ani yake imemzika, yani Qur'ani aliyosomesha imemzika, maanake ndiyo maandalizi aliyoyafanya. Maana yake alipowasomesha watu na watu wakakubali ile hali na kumpa heshima, ndio maana amejizika mwenyewe. Mtu hujizika mwenyewe, yani unajizika we mwenyewe. Namna gani anatufunza shekhe aliishi na watu vizuri. Ndio maana kila mmoja aliposikia habari akasema lazima nije kumzika shekhe, kwa sababu shekhe aliandaa utaratibu wa yeye namna gani mazishi yake yatakuwa.
Mimi nimewahi kupita Mwanza katika safari ya kutafuta elimu. Kuna mwalimu wangu nilikuwa sijui kama kasomeshwa na shekhe.
Ndio.
Sasa kwenye msiba nikamuona, ikabidi nimtumie message, bana, nimekuona.
Ndio.
Akaniambia yeye ni mtu wa njia hii ya Rufiji. Akaniambia mimi Alif B nimesomea kwake, anaitwa Shekhe Hamza yuko Mwanza.
Nimeipata. Ewa. Ewa. Ndio.
Akaniambia kuona nilivyopata taarifa ya msiba ikabidi nipande basi yale alhamdulillah, usafiri saa 24 nimefika mazishi.
Asante, namjua. Ewa. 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 Asante kweli.
Ajabu sana.
Kweli kabisa. Sheikh Hamza yuko Mwanza, kasomeshwa na Shekhe.
Yuko Mwanza. Allahu Akbar. Shekhe ndo hatunaye mpaka hivi sasa tunavyozungumza.
Ewa.
Mwenyezi Mungu anaweza akaleta miujiza akamrudisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mweza wa yote na hakuna kinachomshinda.
Allahumma amin. Allahumma amin. Ni muweza wa kila jambo kabisa,
Lakini mpaka hivi sasa tunavyozungumza tuko naye tayari, yupo katika maisha ya barzakh,
na tuko naye kwa maana ya mwili, lakini kiroho ndo tupo naye, ndo sisi ambao ndo.
kwa maana mwili tuko naye. Haya tunayoyasema ndo akina Adam Ahmed Abdallah ambao tumebakia nao, na Mwenyezi Mungu azidi kummiminia katika mizani hasanati yake.
Ewa. Allahumma amin ya Rabbi, Allahumma amin ya Rabbi.
Amin. Kwa kumalizia, Shekhe tuko naye na kupitia maneno ya kiumbe mbora Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mashehe nyinyi mnatuambia sana elimu haitoondoka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadithi mnaisemaje?
Elimu haitaondoka isipokuwa mpaka waondoke wale ambao walikuwa na elimu, manake wanaochuoni. Yani elimu haiondoki, wanapoondoka wanaochuoni manake ndio elimu inaondoka.
Elimu inaondoka.
Ewa.
Ukifuatilia silsila hata pale kwenye baadhi ya mashekhe walioongea Kichangani walisema kaondoka baba yake na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam
Ustadh au Sheikh Alhadi Omar Kawambwa, ewa.
Alhaji Omar Kawambwa, Shekhe Adam, kuna mwingine pia
Adam Ahmad Abdallah na Sheikh Muhammad Ismail.
ambao kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni marja kubwa sana ya Qur'an.
Ewa, kubwa sana. Ewa.
Manake ndio tujitayarishe, elimu zinaondoka kwa namna yake, ama bado kuna sura ambazo zitaendeleza hiki ambacho wamekiacha mashekhe
Kimsingi ni maelezo yale yale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairul quruni qarni, bora ya karne ni karne yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma alladhina, alafu wanaokuja.
sallallahu alaihi wasallam.
Maana yake leo hii tukiwazungumzia walimu wa Qur'ani Tanzania hii ni al-Ustadh Adam Ahmad Abdallah na al-Ustadh Alhadi Omar Kawambwa. Hawa ndio walimu wa Qur'ani katika Tanzania hii, wamesomesha Qur'ani. Maana yake leo hawapo, wapo makaburini leo hawapo. Maana yake tunaweza tukasema wenye Qur'ani yao wameondoka, kwa sababu hata mwalimu wao Said Hussein naye pia amefanya nini? Ameondoka. Maana yangu ni hipi? Maana yake wale waliotumilikisha Qur'ani wameondoka, sisi tuliobakia tuna yapi ya kuyafanya kama walioyafanya wao? Wenzetu walifanya kwa ikhlasi, wenzetu waliyafanya kwa moyo wa dhati. Je, sisi tunafanya kwa moyo wa dhati? Tunafanya kwa ikhlasi? Wenzetu, moja ya faida waliokuwa nayo na miongoni katika siri nyingine za shekhe, shekhe alikuwa anayafuatilia mafanikio yako kama mwanafunzi wako, yani mafanikio yako anayafuatilia na anayafurahikia, yani anafurahi kuhusiana na mafanikio yako kama mwanafunzi wake, na wala hakujali ya kusema kuwa mwanafunzi wangu labda kanizidi, mimi sijaonekana kwenye TV, mwanafunzi wangu anaonekana kwenye TV, akasema labda akaina kitu. Hakuwa nacho hicho, na wala hakuwa mwenye kukuzuia kwamba usiende kwenye TV bwana, kwa kuwa mimi shekhe wako sijaonekana kwenye TV, na usiende. Yeye hakuwa nayo shekhe, yeye anakwambia nenda, na anakaa akakufuatilia na anapenda lile jambo uendelee. Maanake inawezekana sisi wa kileo ukawa mwanafunzi wako akionekana kwenye TV ndo anasema wewe nani kakwambia uende kwenye TV? Hamna kwenda kwenye TV. Hayo hawakuwa nayo hawa. Sheikh huyu Sheikh Adam Ahmad Abdallah hakuwa nalo hilo. Mimi akikaa hasa akinifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kukiwa kuna jambo nimekosea lazima anite aniambie pale kuna 1 2 3, lakini pia pale sema pale kuna kitu, asante pale pale barabara. Maanake alikuwa anayafurahikia mafanikio ya yule ambaye aliyemsomesha, anajua kabisa naye anapata thawabu, na ukwambia kabisa najua na mimi katika hicho, na mimi nina sehemu yangu ya fungu langu katika hicho unachokifanya. Mtu huyu maanake alikuwa anaitazama akhera. Kalla la yakhafuna al-akhira, yani watu hawa hasha wakala, hawakuihofia akhera kwa sababu alishaiandaa akhera. Yani mimi pia ni sababu ya shekhe kupata akhera yake iliyokuwa nzuri kwa kile alichosomesha shekhe, manake anapata thawabu. Ndio maana akawa anakifurahikia. Manake leo ukiwa mwalimu, ukiwa shekhe, furahikia yale ambayo mwanafunzi wako aliyokuwa nayo, kwa sababu yeye ndo anakusababisha wewe kupata thawabu. Ukiyachukia na kuyakasirikia wewe, manake unachukia kupata thawabu wewe mwenyewe. Mashekhe hawa Walioondoka ambao ndio wenye Qur'ani yao wameondoka, sisi tuliobakia tunatakiwa tujifunze. Na ndio maana hata kueleza leo, kuwaambia watu, maanake ni kuchukua funzo kutoka kwao, ili nasi tukajifunze katika maisha yetu kwamba shekhe aliishi hivi, alikuwa hivi, lakini alikuwa mwalimu wa Qur'ani.
Wow.
Je, mimi leo mwalimu wa Qur'ani naishi sawasawa na Qur'ani inavyonielekeza au siishi kama Qur'ani inavyonielekeza?
Sasa kwa kumalizia, una ujumbe gani kwa jamii ya Waislamu duniani kote, hususani Tanzania na Afrika kwa ujumla?
Ujumbe wangu wa kuwahusia pamoja na kuhusia kuhusiana na msiba na kifo cha Sheikh Adam Ahmad Abdullah, Allah amrahamu, niwahusie sana pamoja na kuhusia nafsi yangu.
Msiba wa Sheikh wetu.
Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani ndiyo maisha sahihi ya mwanadamu, na Qur'ani ndio inakuonyesha ya kuwa wewe una thamani gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kama mzazi haujamsomesha mtoto wako Qur'ani, ukaamini ya kuwa Qur'ani mtoto atakuja kuwa tu shekhe, atakuja kuwa mtu kama dhalili, wewe ndo unakuwa dhalili. Inawezekana leo una PhD lakini usizikwe kama alivyozikwa shekhe.
Kabisa.
Wangapi leo na PhD? Wangapi leo madaktari anazikwa tu kawaida tu, lakini tazama alivyozikwa shekhe. Maanake imezikwa Qur'ani. Kama imezikwa Qur'ani, maanake mtu wa Qur'ani ndio amefanya nini? Amekufa. Ujumbe wangu maanake, ukiidharau Qur'ani umejidharau wewe mwenyewe. Ukiidharau Qur'ani umejidharau wewe mwenyewe. Ukiithamini Qur'ani, Qur'ani itakuthaminisha, Qur'ani itakuinua. Na moja ya neno la shekhe ambaye kila siku alikuwa anasema, mwenye Qur'ani halali na njaa. Mimi hapa Ahmed Kandauma, maisha yangu haya na ujana wangu siwezi kulala na njaa kwa sababu nina Qur'ani, na ndiyo maneno ya Allah, ya maneno ya Allah, na ndiyo maneno ya shekhe.
Allah.
Ukiwa na Qur'ani ukaifata Qur'ani ukadumu nayo Qur'ani na ukaitendea Qur'ani kwa hakika ya Qur'ani kama Ustadh Adam alivyokuwa akiitendea, huwezi kulala na njaa. Mimi hapa siwezi kulala na njaa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Qur'ani.
Allah.
Kwa hiyo niwahusie yule ambaye mzazi, yule mwanajamii, yule Muislamu ambaye anahisi ya kuwa ukisoma Qur'ani utakuja kuwa fakiri, utakuja kuwa maskini, utakuja kuwa dhalili. Ukiwa na Qur'ani uweze kuwa dhalili, na maziko yako watu watakuwa ni wenye kustaajabu. Utazikwa na malaika, utazikwa na majini kama alivyozikwa. Usije ukaamini na kutambua kuona wale viumbe waliokuja ukaona wanadamu tu, mpaka malaika utelemka, mpaka majini utelemka. Wamezikwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakizikwa na malaika, wakizikwa na majini. Sembuse huyu kipenzi cha Allah. Mwenyezi Mungu anashuhudia, Mwenyezi Mungu anajua zaidi, lakini kweli shekhe amezikwa hivyo. Shekhe amezikwa na malaika, shekhe amezikwa na majini. Viumbe umma ule sio umma wa kikawaida.
Kwa kawaida.
Manake wanakuja wale viumbe kwa maana kuishuhudia Qur'ani ya kusema ya Rabbi, huyu mja wako anarudi leo, amefanya kazi katika kazi kubwa za Qur'ani. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza yule ambaye katika watu ambaye ardhi itaogopa kumbana ni mtu mwenye Qur'ani. Ardhi huogopa kuibana, maana yake wanaogopa, ardhi inaogopa kuibana Qur'ani. Maana yake kama utaishika Qur'ani na kuithamini Qur'ani, Qur'ani itakuthaminisha, Qur'ani itakupa maisha mazuri, Qur'ani itakupa kila unachokitaka. Ukitaka gari, ukitaka nyumba itakupa Qur'ani. Ukitaka mke itakupa Qur'ani, tena mke mzuri utapata kupitia Qur'ani. Chochote unachokitaka, nchi yoyote utaenda kupitia Qur'ani. Kwa nini? Umeithaminisha Qur'ani, umeifanya Qur'ani ndiyo maisha yako, umeifanya Qur'ani ndiyo mwongozo wako. Wallahi Mwenyezi Mungu atakupa nuru, Mwenyezi Mungu atakuongoza. Na hilo ndio kubwa, Mwenyezi Mungu atuongoze.
Allah. Mtazamaji ambaye ulifuatilia toka pale awali mpaka hivi sasa tunafika tamati, ni mahojiano maalum juu ya almarhum Sheikh Adam Ahmed Abdallah ambaye hivi sasa tuko naye na tunazidi kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kaburi lake liwe ni viwanja katika viwanja vya peponi. Hali kadhalika tunaomba wale ambao wamepita katika mikono ya Shekhe katika nyanja za kielimu waendelee kuifundisha hiyo elimu, kwani bado tutakuwa tuko naye Sheikh wetu, japo mwili utakuwa uko nasi, lakini bado tutakuwa angali tuko naye kutokana na ile athari ambayo ameiacha ya sadaka yenye kuendelea.
Allahumma amin.
Ahmad, mimi sina la ziada, tupatie dua kwa shekhe wetu na baada ya hapo ndo tutakuwa tumefika tamati.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya maulana ya qadir irham shaykhana Adam Ahmad Abdullah. Allahumma ya maulana ya qadir irham shaykhana Adam Ahmad Abdullah. Allahumma ya maulana ya qadir irham shaykhana Adam Ahmad Abdullah warham shuyukhana birahmatika wa qudratika ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ighfir hayyina wa mayyitina ya dhal judi wal karam. Allahumma ya maulana ya qadir, Allahumma ya maulana ya qadir, Allahumma ya maulana ya qadir, Allahumma ya Allah, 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 ارزقنا ربي رزقا حلالا جمالا طيبا مباركا. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين. يا ربنا زدنا علما وارزقنا فهما يا ربي، يا ربنا زدنا علما وارزقنا فهما يا ربي، يا ربنا زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين، برحمتك وقدوتك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Shukran sana.